Ndio katika wale watu ambao tuliwapanga kuleta mageuzi ya kimaendeleo, yani shekhe apate heshima yake katika baraza. Baraza lilikuwa mashekhe hawana heshima. Kwanzia mufti mwenyewe alikuwa hana heshima. Mwenye heshima ni mwenyekiti wa halmashauri na mwenyekiti na katibu na makatibu wa mikoa na wilaya na mpaka kwenye kata huko, wale ndio wenye sei. Lakini shekhe mufti nimeshapata kumuona, sitaki kumtaja huyo mtu, nishapata kumuona tutaka kwenda hija mwaka huu. Alafu mimi nimeenda BAKWATA hija ile, anayeshughulika masuala ya hija anataka kunikosesha mimi kupata kibali cha kwenda kuchukua pesa foreign branch, foreign bank. Sasa nazungumza Sheikh Ahmed, bwana nataka kunikosesha watu vipi? Kaitwa mtu mmoja, kama bwana vipi bwana Sheikh Abubakar mwenzetu jamani. Basi yule mtu akashika mkono, mufti hebu shikie, mufti hebu shikie. Akasema jamani, huyu dubu kabisa huyu. Nataka kumpa mufti wetu bwana. Akashika mfuko wake afu akaweka chini. Sasa kijiandaa hivi. Kama Sheikh twende. Kaondoka. Sasa kwa hawana heshima ya namna hiyo, nilikupa kidogo tu kwamba watu hatuwezi kuzungumza mambo mengi. Lakini mageuzi yale ya namna hiyo yalikuja yakafanyika kule Dodoma. Na aliyepewa kuyasema ili mageuzi ya kumpa sharafu na utukufu Sheikh ambaye ndio mwenye dini yake, ndio mwenye jambo lake, Sheikh Ali Ngeruko na Sheikh Shaaban Simba. Akasema jamani, nyinyi wasuavu na mna uwezo wa kusema na kumwambia mtu chochote, hebu hamna aibu wala kitu chochote, zungumza. Sheikh Ali akasimama akazungumza. Ile hadhira ilijengwa vingine, Sheikh Ali akaigeuza ikarudi ikawa katika hali nyingine. Matokeo yake watu wakapiga takbiri. Akaingia tena Sheikh Isa akasagasaga, mambo yamekwisha, ikapigwa fatha, mashekhe wakarudi na ushindi. Yaani mufti na kila mtu ni shekhe wa mkoa wapi, wakarudi kwamba ndio hii nini katiba mnayoiona. Msione kwamba watu wako tu, katiba ile imetengenezwa ikawa sasa ina nafasi kubwa sana kwa shekhe. Ilikuwa mara ya kwanza ni utendaji tu na watendaji ambao wao wenyewe hawajui hata dini, hawajui maslahi ya dini na hawana uchungu, hata kama anajua lakini uchungu anao. Lakini mashekhe ndio wenye uchungu. Kwa hiyo ameleta mageuzi makubwa, na nimezungumza hivyo ili mpate kujua ule ukubwa wake na ile nafasi yake katika baraza. Maana unaweza kumuona mtu hata usione ukubwa wake kama ni kitu cha kawaida tu, mpaka unakuja kuambiwa unashangaa, ni yule ni yule, haitakiwi. Sasa ndio nataka kumuarifisha muweze kumuelewa katika majumla ya mambo makubwa aliyoyafanya katika baraza, na alikuwa ni mtu ambaye yuko strong katika kazi za kibaraza. Pia ni mwanachuoni, alifanya kazi ya dini, alikuwa imamu msikiti wa Maamur mwanzoni mwanzoni kabisa, yeye ndio aliotia nuru mpaka Maamur ikajulikana Dar es Salaam. Asili yake ni Sheikh Ali Ngeruko. Lakini sasa hivi nimempa nafasi ya unaibu kadhi na anafanya kazi kubwa sana kuzunguka nchi nzima kuelezea mambo ya ndoa na talaka na migogoro na mambo ya maadili, na hata kitabu changu cha mmomonyoko wa maadili yeye nimempa kukizungumzia kwa watu ili waelewe, kwa sababu tabia ya Tanzania tuna tabia ya kusoma, yaani hatutaki kusoma, yani tunataka tujikute tu, ajikute mtu kaelewa tu, yaani amekaa kama kaelewa. Haiwezekani. Haiwezekani, lazima usome shekhe, lazima usome. Mimi kwa Mungu amenijalia siwezi kulala bila kusoma, haiwezekani. Jana wakati nakuja kutoka Dar es Salaam nimetwali kitabu wewe mpaka nafika Korogwe, kurasa 42 nimemaliza kitabu cha fiqh, kurasa 42 mpaka nafika Korogwe, nikaweka alama nikakiacha. Nimekwenda Mambrui kwenye ziara na kutoa pole kwa mwanachuoni wetu al-Allama Sheikh Al-Muhsin Abu Allama, nikakuta kule katika maktaba ya Al-Habib Said Muhammad Al-Bidi, walinitembeza, nikamwambia tembezeni, kwa sababu mwenyewe nilikuwa nikija natembeza. Nikatembea katika ile maktaba, wakanionyesha wanawe ambao tutakuwa nao, yani wawili tutakuwa nao, wakanionyesha kwamba bwana baba kipindi chote anatwalii, na alipokuwa anaumwa alikuwa akitwalii mjaladi huu hapa, mjaladi wa 13 katika kitabu kinaitwa Al-Musannaf. Nikaikuta mpaka ile hadithi ambayo ndio ya mwisho, ndio anakata roho. Sallu ala nabi. Ile hadithi inasema la yaruddu alqadara Illa duau. Unasikia? Hakuna kinachoweza kurudisha kadari isipokuwa dua tu, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu dua yenyewe ni kadari. Kwa hiyo ikija kadari inarudishwa na kadari mwenzake. Tumeelewana uzuri mpaka hapo? Wala yazidu fil umri illa albir, na hakuna kitu kinazidisha umri isipokuwa kutenda wema. Tukikuwa mwema na nini, Mwenyezi Mungu akuzidishia umri. Hiyo ndio hadithi ya mwisho ambayo kwamba alikuwa akiitwalii, kisha ikawa hali imekuwa nzito akafa. Yaani mtu anauma lakini anatwalii. Sasa hawa ndio wenye dini. Unakwenda kumpa mtu anakuwa kiongozi, wala hajui shekhe ni nani, kazi kuwabeza mashehe tu, shekhe ni kitu gani, si nini. Sasa Sheikh Ali ni mmoja katika wanazuoni wetu waliotusaidia na anapita mikoa yote kwa ajili ya kuweka sawa pia migogoro iliyozidi ya ndoa na talaka, mmomonyoko wa maadili kwa watoto wetu. Hawana maadili. Watoto sasa hivi hawasikizi wazazi, wanasikiza Google, wanasikiliza TikTok, wanasikiliza Facebook, wanasikiliza Instagram, wanasikiliza nini ile YouTube, wanasikiliza YouTube. Babdeo ananiongezea YouTube. Huyu ndio Babdeo. Babdeo mtizama hivyo kuone. Ukiona katika mama nani kule, Babdeo ndio huyu. Mmemwona? Mnamuona hamuoni kwenye mitandao? Si ndio huyu au si? Ndio huyu basi. Umeelewa kitu mpaka hapo eh? Nimekuleteni watu kama hao mpate kuelewa. Mniombee dua. Maana yake sasa mtaletewa na nani maskini? Nakuleteni mimi. Maadumtu haya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie sote tutengenezee mambo yetu. Lakini namshukuru wazee wetu wa zamani, Mzee Hamisi ndio aliyobakia. Hatuwezi kumsimamisha kwa sababu mtu mzima sasa hivi. Miguu yake imekuwa hawezi kusimama. Lakini tunaye mzee huyu. Wageni wote muelewe huyu mzee ni mzee wetu, anaitwa Mzee Hamis. Hajawahi kubanduka msikitini tangu sijazaliwa mpaka nimezaliwa mpaka ni shehe mpaka amekuwa mufti. Yeye yuko msikitini tu. Umeeleweka sio mpaka hapo? Ndio leo bakia hapa wengi wengi huyo. Kajitahidi bwana. Toa salamu bwana, tumpe nani? Toa salamu. Sema salamu alaykum. Wa alaykum salam. Huyu mzee mtu wa zamani sana, kaa chini. Mtu wa zamani sana na kidogo alhamdulillah tunashukuru. Wazee wengine hapa sasa, wazee ni wale wale ambao vijana vijana ndio wazee siku hizi. Wazee siku hizi wengine ni wenyeji hapa toka zamani, wengine wamehamia. Tunaye hata ndugu yetu ni mtu wa hapa, ni mhamiaji, lakini yuko muda mrefu hapa na yuko msikitini toka nimemuona mpaka leo wamejiunga nasi. Nuhu wewe simama. Hata hija nimempeleka mimi Bisha. Toa salamu. Anaitwa Maalim Nuh. Kwao ni Lushoto, sehemu moja inaitwa wapi kule? Kanga si wapi? Mtaji. Nguru. Langu. Ile njia kama unakwenda Bunguru. Au sio? Unapita kule juu Huyo ndio kwao huko, lakini tunaye hapa msikitini, tuna hivi. Alafu na shemeji yangu nimewahi kumuozesha dada yangu, tukakaa naye tukajenga naye, Mwenyezi Mungu amemjalia kheri. Lakini tuna wadogo zetu wengine kama yule bwana Gulamali kishaondoka. Simama Gulamali. Yeye basi wakaa kwa kumtaja kama.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ni mufti, ni kaka yangu, tumezaliwa hapa, tunaishi hapa. Yeye hata akienda nchi za nje ananiachia mimi mji huu na wazee wa hapa. Alafu ni mtu wa kucheza na anga. Mheshimiwa Mufti pale juzi kwa kwenye maulidi pale, basi kukawa kuna malaika wamekuja, nikamwambia tulia, nikuja kukusalimia. Na hapa vile vile wamekuja malaika kutupozapoza, maana ni mvua. Asante.
Maneno yake namna hiyo lakini. Wenyewe na mdogo wake, baada ya na mdogo wake, simama. Simama. Toa salamu. Huyu ni mdogo wetu vile vile.
Salamu alaikum.
Baada ya huyu bwana ndio anazaliwa huyu. Umeeleweka eh? Wote walikuwa wadogo zetu. Mzee wao anaitwa Mzee Ali. Alikuwa ndio mtu yakisoma haya maulidi tunataka kuyasoma. Nyama anatoa yeye, alikuwa mfugaji. Kwa anatoa nyama. Alikuwa anawaita wazee wenzake, wanakaa, jamani kuna tatizo gani? Wanajieleza wale wazee wakiwemo Sheikh Zubeir bin Ali babangu. Wasema hebu shika, chague chagua, wanaona. Yeye asemi kachukua nani, ngoja nitakupa.
Anaenda kwenye zizi afuchagua mwenyewe unamuona. Sasa hivi mtu akisema atoa sadaka ya ng'ombe, ng'ombe kakwenda, anaenda kama siku nne kufa. Alafu ndio akisema chukueni mpelekeni kwenye maulidi. Huyo babake. Inshallah baada ya hapo tumeonyesha kwamba tuna Sheikh wa Songwe. Simiyu, Songwe tayari. Simiyu. Ule mkoa wa Shinyanga ulikatwa kidogo na Mwanza ukakatwa kidogo, ukapatikana Sheikh wa Simiyu. Nasikia bwana. Toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu Sheikh kutoka Simiyu. Mnakusikia Simiyu? Mimi najua hamkujui lakini sinakusikia. Basi huyu ndio Sheikh wa Simiyu tumemweka naye kijana huyu. Tumemweka pale akapumzika, endesha mambo ya Simiyu, tuletee taarifa. Mambo yanakwenda vizuri na anajenga zahanati kubwa na Mama Samia Suluhu, Mwenyezi Mungu amhifadhi na amlinde. Mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais Adoktora wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametupa milioni 50. Niko mimi mwenyewe milioni 50. Sasa mufti nakupa kwa ajili ya Simiyu ili hiyo zahanati pamoja na shule inayojengwa ya BAKWATA ijengwe haraka. Na kukiwa na habari yote mtaniambia. Tukazipokea zile pesa, tumewapa mabwana zile pesa, wanaendesha ujenzi, sababu namwamini yeye na kamati yake ya ujenzi na wazee wake wa BAKWATA, mambo yanakwenda vizuri mpaka sasa hivi. Huyu Sheikh wa Simiyu, sifanye mchezo na mambo ya baraza baraza. Kafikiria baraza ni ile BAKWATA ya zamani. Kukaa tu tasbihi, bismillah, bismillah, tunapiga tasbihi nyingi, lakini wakati huo na kahawa zinanywewa, lakini mambo ya maendeleo yanakwenda. Na bado Mwanza mtakuja kusikia Sheikh wa Mwanza anakuja. Na mdogo wangu hapa mwingine anaitwa Abubakar, simama. Huyu ni lazima aje kwa sababu hili jambo lake. Toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Huyu ni mdogo wangu kabisa wa damu. Hata kama nakufa hapa yeye anayo amri ya kwenda kufanya jambo lolote. Anaishi Dar es Salaam. Umeeleweka vizuri eh? Babangu na babake huyu ni mtu na kaka yake. Yaani babake huyu mimi namuita baba mdogo. Babangu mimi yeye anamuita baba mkubwa. Umeelewa? Wanakaa pale Livingstone. Livingstone. Umeeleweka eh? Mji ule ni mtaa ule mjini kabisa. Tukaambia sisi watu wa mjini hamuelewi. Livingstone. Huyo babu yetu ambaye alikuwa ndio alianzisha sera hiyo, anaitwa Mzee Hamisi, alikuwa ndio huo ndio mtaa wake akikaa. Mwalimu Nyerere akitoka Pugu anakuja saa 10 mjini, anafika kwa Mzee Hamisi anakunywa chai ya alasiri. Umeelewa si mpaka hapo? Tunakupeni sasa muelewe, si muelewi? Muelewe habari kama hizi. Basi huyu ni ndugu yangu, mdogo wangu, na amekuja kwa ajili ya shughuli kusimamia. Lakini kuna nafasi yake sijaitaja nyingine. Yeye ndio katibu wa msikiti wa Manyema. Ule msikiti wa Manyema katikati ya mji pale. Umeeleweka? Huyu ndio katibu wake. Umefahamu vizuri eh? Lazima muelewe bwana. Ni katibu. Yuko mtu mmoja siku moja akapiga ugomvi msikiti wa mjini. Hapo pale Old Mikorogo. Sasa mimi wazee wa Mikorogo walinipa ule msikiti niendeshe, na nikifanya darasa miaka hiyo ya nyuma, wala si mufti wala si chochote, ni shekhe. Basi nikawa na mwaga aibu pale. Kaja bwana mmoja akafanya fujo, wewe bwana, kwanza sio msikiti wenu. Na ananiambia mimi. Huyo nani? Sasa nikasema nikifanya ghadhabu huyu tamuumiza. Takuja kurukaruka kama alivyosimama yule bwana Amadi, takuja kumuumiza bure. Nikamwambia bana, mimi msikiti nimepewa na wazee na hakuna, afu sina shida msikiti, mimi na msikiti. Msikiti wa zamani nimejenga mwenyewe kwa hela yangu bwana. Ule pale kuna msikiti pale wanapika pika chakula sasa. Ule nimejenga kwa mimi mwenyewe. Nimejenga mimi mwenyewe mwaka 70 na 84 kwa hela yangu mfukoni mpaka msikiti umekwisha. Kwa nimesema asichange mtu yote, watu waje waswali tu. Lakini hakuna kuchanga. Wewe unaniambia msikiti huu kwanza muhu mafi. Kwa hiyo tunamshukuru, mmemwona, na tuna kijana wetu mwanafunzi wetu. Njoo bwana kuone watu wa imani hamjasimama. Simama wewe. Wewe anaitwa Hamidu huyu. Huyu mwanafunzi wetu, mtoto wetu kabisa. Toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Umeona ile lafidhi yake? Kwa sababu tumemsomesha. Lakini ingekuwa tukumsomesha kusikia asalamu alaykum wa rahmatullahi. Lakini tumemsomesha.
Kule kwa Maalim Hamid baada akatoa sadaka yake fulani, mpango wa kujenga msikiti kule mkubwa, wajengea vijana wetu pale na madrasa ipo, wao ndio wanafanya hiyo kazi. Na tumeelewana mpaka hapo. Mwisho tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna mwanafunzi wangu naye miaka mingi, Khamis Sudi, simama bwana. Unaweza kuona kwa sababu labda mzee fulani anapita hapa. Kwa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wewe ni mwanafunzi wangu miaka mingi ninaye maskini mpaka leo. Anaitwa Hamisi Sudi Bisanga, mtu wa Mwanza. Mtu wa kwenu huyo. Naye miaka mingi. Ni mwanachuoni mzuri, lakini asemi hata kule kwetu anasoma soma hapa, anasomesha hapa. Ni mmoja katika wanafunzi wake waliosomesha. Kwa hiyo alhamdulillah tunaye mpaka leo, ni mvumilivu, ni mtu ana subira. Mimi nimekuwa kama babake. Nimefanya kila kitu, hata kumuoza nimemuoza mwenyewe, kila kitu tunaye. Tunao wajukuu wengi mpaka sasa hivi. Mtu mzuri, na tumekuja huku kuja kusimamia hadhara ni ya kwake. Na tumeelewana mpaka hapo. Katika vijana kwa Mdora hakuna hata mmoja kusimama. Simama Rajabu. Toa salamu. Kwa hiyo ni kijana Rajab ambaye ndio anasimama kwa niaba ya watu wengine wote, vijana wengine wote na wakazi wote kwa Mdoro. Ili nanyi muweze kufahamu. Babdeo leo anachukua sija kachacha watu. Naye aonekane kwamba kuna habari kubwa sana ambazo zimejitokeza na mambo mazuri tunayo. Na hapa pana madrasa tu Zubairia iko hapa, na sasa hivi nimeona Darul Maarif imeingia, na punde utaona Zubairia Dar es Salaam itaingia, lakini na Mahadi Nuri Sunna, ile madrasa yetu ya kule Bunju ambayo mimi ni rais wa hiyo madrasa, itaingia nayo, na wengine wengi wataingia. Sharif Hussein Badawi Al-Irshad kutoka Lushoto, mambo makubwa kabisa. Njoni msikilize kasida za kupendeza. Lakini kuna madrasa inaitwa Madrasa Nur inafanywa mpango kule kina Sheikh Nyongo ili waiweze kuja kwa ajili ya zile dufu kubwa zile. Huku kwetu hakuna dufu kubwa, dufu zetu zile za Kilamu, za Kimamburui na zile peleka ndio kama maana hapa ukimsikia mtu kasoma labda Tamta au kasoma Zaharau au kasoma Shamsu Maarifa au kasoma Mara, dufu zenyewe ni hizo hizo. Sasa kuna zile dufu kubwa kama mguu wa tembo, zile zinakuja hapa mje msikilize mdundo wa zile. Wakipiga wewe mwenyewe utaamka kwenda kuyumba yumba kidogo kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni raha tupu hizi siku mbili, leo na kesho. Na leo samaa. Samaa ni tamu sana. Usikose kuja katika samaa. Mzee gani atilie Fatiha siku hiyo? Yuko nani? Naam? Hasani. Yule mwanafunzi wetu, mdogo wetu. Hasani, amka. Yule ni ndugu yangu yule. Mdogo wangu vile vile. Basi ndugu wangu mkubwa ndio anamzaa kile kiumbe pale. Kwa hiyo tunaye na kaka yetu leo hakuja, ndugu yetu kidogo amepumzika yuko nyumbani, lakini ilikuwa haja. Tuna mwanafunzi wetu Muhammad nani? Hebu simama Muhammad. Simama bwana. Leo huenda pata nafasi wakati ujao au uumba atakuwa ingia hapo wewe hata hujulikani. Simama kabisa. Wa alaikum salaam. Mtu wa biashara biashara mwanafunzi wetu. Vile. Yule pale mjukuu wetu, hebu simama na utoe salamu. Yule mjukuu wetu. Yule mjukuu wetu kabisa. Sio uongo. Atoa salamu alaikum. Ala ilikuwa sijakuamsha lakini ukaona itakuwa pumbavu, bora niamke kabisa. Asante asante. Jamani, raha sio raha. Sallu ala nabi. Sallu ala nabi. Bakari yupo umesimama? Simama Bakari. Eti.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Kuna kitongoji kinaitwa kwa Ludeve. Huyu ni mzee wa kwa Ludeve, tuna msikiti pale mjengo mdogo. Hawa bwana ndio wenyewe kuanzisha mambo hayo. Kwa kweli mimi nawashukuru kwa sababu wanafanya kazi ya dini katika kijiji na mambo yanakwenda vizuri. Lakini hiki kijiji cha zamani sana. Haya maulidi yameanzishwa 1936. Umeeleweka? Sisi tumeyakuta, tumeyapokea juzi. Lakini wenyewe akiwemo mzee wangu toka 1936, mzee mwingine huyo hapo. Nasikia bwana aliyebaki anawafuatia hao ambao wazee washaondoka. Mpaka leo kwani maulidi kongwe. Hatuji kusoma maulidi ambayo ya jana, hapana. Maulidi kongwe. Pigeni hesabu 36 mpaka leo miaka 80 labda. Inaweza kuwa 82. Kama miaka 82. Miaka 82 hesabu za haraka haraka tangu kuanzishwa maulidi haya.
Mungu akijalia miaka 8 ijayo ilikuwa inafikisha maulidi miaka mingapi? 100. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maulidi haya wamesilimu watu, maulidi haya wameingia watu kwa wingi, maulidi haya wameleta wageni. Mshirazi simama, nilikuwa nimekusahau. Simama. Yule ni Kamoa mjukuu wetu, lakini mtu wa Komora. Sawa. Nilikwenda naye Kenya mwaka jana wa juzi. Wa juzi. Fika Ororo akamtazama. Na wewe sio gaidi wewe, hebu kaa hivi. Namuona mtu mrefu sana huko hapana. Tuna wasiwasi na wewe, kaambia hapana jamani, huyu sasa sina wasiwasi naye huyu. Nimekuja naye mimi wa kwangu huyu. Na anaendesha gari dereva. Ni urefu tu huyu Mshirazi jamaa. Basi alhamdulillah rabbil alamin. Basi mzee wa nani? Athmani simama katika wanafunzi wangu wa mwisho mwisho. Huyo hapo bwana Maalim Athmani, Athmani Ayub. Huyu ndio shekhe wa kata huyu, mwanafunzi wangu. Kaa. Babake alimchukua akamleta akamtupa. Tu. Utajua mwenyewe somesheni wewe. Basi niko naye mpaka leo. Kama mlivyosikia ni shekhe wa kata, maana yake ameiva na bado ana kiu ya elimu, tunaendelea kumsomesha. Basi niombe dua. Hapana, naomba dua Sheikh Ali, ndio wakati wako.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan muayyadan ma'suma wa la taj'al fina.